Ni wakati sasa umewadia wa kipindi cha Grace na Asili Yangu. Nipende kukukaribisha katika kipindi hiki. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa GraceProductsLTD. Langu jina ni Mama wa Neema. Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa GraceProductsLTD. GraceProductsLTD ni watengenezaji wa vipodozi vya asili, ambavyo vipodozi hivi ni vipodozi ambavyo vina uwezo mkubwa sana wa kusaidia ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi, lakini pia hata kama ngozi yako imeharibika, basi vipodozi hivi vina uwezo wa kuirudisha ngozi yako katika uasilia iliyokuwa nayo mwanzo. Lakini pia vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi. Duka lolote utakalokwenda, liwe la Mangimangi, unaweza kuvipata vipodozi hivi, iwe pharmacy, unaweza pia kuvipata vipodozi hivi. Lakini pia hata supermarket zote tayari vipodozi hivi vimekwisha kuenea ndani ya Tanzania na baadhi ya nchi za nje. Vipodozi hivi pia unaweza kuvipata. Lakini kiofisi tunapatikana pale Segelea mwisho. Ofisi yetu inatazamana na geti la kutokea madaladala. Utaona kuna jengo moja kubwa, ghorofa ya kwanza pale utaona bango kubwa ambalo limeandikwa Grace Products. Utatupata hapo kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Lakini pia unaweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii. Andika tu Grace Vipodozi, utatupata Instagram, lakini pia utatupata na Facebook. Tupate break fupi, alafu tukirudi leo utajua Grace na Asili Yangu ina nini ambacho imekuandalia.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoa Zoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoa Zoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoa Zoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, ambacho kipindi hiki tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa GraceProductsLTD. Asante sana Grace Product kwa kuweza kukidhamini kipindi hiki na kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka pale tutakapofikia tamati. Leo tuna mgeni, lakini mgeni huyu ni mtoto wangu kabisa ambaye anaitwa Maria. Ni binti ambaye nimeweza kukaa naye nyumbani kwangu kwa muda mrefu sana, na ni yeye pia aliweza hata kunishughulikia kipindi kile niliweza kufanyiwa operation kubwa kwa ajili ya kutumia mavipodozi vya ambatosumu. Nilifanyiwa operation ya kichwa, lakini baadaye ndani ya miezi mitatu nikaja nikafanyiwa pia operation ya pua. Huyu binti ameweza kunilea na ni binti ambaye alifika mahali alienda kwao akaweza na yeye kunipatia mjukuu, lakini alifika mahali kama unavyojua tena mambo ya ndoa tena vibinti vidogo na nini, mambo yakaenda ndivyo sivyo, lakini mwishowe aliamua tena kurudi katika maisha yangu, na sasa hivi niko tena naye katika nyumba yangu, na leo akasema, mama, hapana, naona unafanya vipindi na watu wengi wanashuhudia uzuri ambao Grace imeweza kuwafanyia katika ngozi zao. Wengine alikadhalika nywele zao zilikuwa hazipo sawa zikawa vizuri, lakini kuna wengine pia wametumia dawa za meno na tumeona kwamba dawa za meno zimeweza kufanya nini katika vinywa vyao. Lakini na yeye pia ni binti ambaye anatumia vipodozi hivi. Mwanzo alivyokuja kwangu, ungeiona ngozi yake utasema kweli hakika Grace Products ni vipodozi ambavyo vinaweza kumtoa mtu katika hali ya tofauti katika ngozi na kumleta katika uzuri wa tofauti kwa kutumia hivi vipodozi vya asili. Kwa hiyo leo ametamani aelezee, atoe shuhuda yake, Grace Products imeweza kufanya nini kwenye ngozi yake, na hali kadhalika Grace Products imeweza kufanya nini kwa mtoto wake. Hebu mimi nisiwe msemaji, yupo yeye mwenyewe atatuelezea, maana mimi ninapoongea nitakuwa kama vile namaliza utamu, lakini yuko hapa mwenyewe Maria, basi ataweza kutuambia ni nini vipodozi vya Grace vimeweza kufanya kwenye ngozi yake. Maria,
Be.
mambo?
Poa, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Unajisikiaje leo kwa kuwa katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu?
Najisikia vizuri sana kukutana na wewe na faraja pia, kwa sababu watu wengi nawaona wanafanya hivi vipindi, wanazungumzia ngozi zao zinavyokuwa huko nyuma ziko mbaya, alafu baadaye wakianza kutumia hizo bidhaa ngozi zao zinakuwa nzuri, nyororo, laini.
Mm, mm,
Kwa hiyo nimetamani na mimi niweze kufanya hichi kipindi kwa mtoto wangu, jinsi haya mafuta ya watoto yalivyomtendea mtoto wangu, ngozi yake ikawa nzuri, nyororo, na shampoo pia kwa nywele zake zilikuwa kama nyekundu, lakini kwa sasa hivi toka nimeanza kutumia hiyo shampoo nywele zake zimekuwa nyeusi nzuri, na ukimpaka yale mafuta ya watoto zinakuwa zinang'aa kabisa.
mm, mm, mm. Lakini Maria, kiukweli hata mtazamaji ambaye anatizama kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu amesikia tu pati gazeti nilivyoongea kwamba uliweza kuwa na mimi sawa, ukaweza kunihudumia sawa, lakini sasa nataka huyu mtazamaji aweze kujua kwamba wewe uliweza kunijuaje. Je, kuna mtu labda alikusimulia historia yangu mpaka ukaweza kuja katika maisha yangu, au labda ulikuwa unatazama kwenye vipindi ukaniona, hatimaye ukatafuta namna mpaka ukaja kuniona mimi? Nataka tuanzie hapo, uliwezaje kunifahamu mimi mpaka ukaamua kuja kuishi katika maisha yangu?
Kiukweli mimi kuja kufahamu wewe, nilikuwa naishi Mwanza maduka 9.
Okay.
Pale ndo nikawa naona vipindi vya yule mama anaitwa Flora Shop.
Mm.
Nikaenda nyumbani, nikachukua namba yake, nikaenda nyumbani kwake. Tulikuwa wawili mimi na dadangu. Tulivyofika kwake akatukaribisha vizuri, tukamwambia kwamba tunatafuta kazi. Tukamwambia kwamba tunatafuta kazi, akaweza kuongea na dadangu, tukaweza kumsimulia maisha yetu kidogo. Akaweza kujisikia vibaya na kutuonea huruma sisi kama watoto.
Mm, mm,
Baadaye kipindi hicho cha nyuma kabla sijaja kwa Flora nilikuwa naona vipindi vyako, jinsi wanavyotumia mafuta, shampoo, dawa, miswaki. Nikawa napenda kwamba nikija kukaa na wewe nitajisikia faraja sana, kwa sababu huko nyuma sikuwahi kulelewa na mama, na watu wengi niliokaa nao hawakuwahi kunipa faraja kama ya kwako.
mm,
Kwa hiyo yule mama Flora alivyoniambia kwamba nakuja kwako, nilijisikia vizuri sana na kutabasamu.
mm,
Kwa hiyo nilivyokuja hapa nimejisikia faraja sana, nikaweza kukutana na mzee wa Neema, baba mwenye upendo kabisa, na wadogo zangu pamoja na wewe.
mm,
Kwa hiyo nilijisikia vizuri, na baada ya wewe kupata ule ugonjwa wa kuugua, nilipenda kuishi na wewe vizuri kama mamangu. Kwa sababu kipindi kile mama ameniacha, nilipata mateso mengi toka nikiwa mdogo mpaka sasa hivi nilivyofikia hapa, sikuweza kupata mtu wa kunifariji.
mm, mm, mm.
Lakini nilivyokuona wewe ukanifariji, ukanibeba kama mtoto wako, ukaweza kunipenda, ndio hivyo.
Kwa hiyo hivyo ndio ni namna ambavyo uliweza kunifahamu na ukaweza kufika katika kuishi katika maisha yangu. Okay, umesema mama yako alikuwa amekuacha ukiwa toka mdogo, ni kwamba alikuwa amefariki au alikuacha katika mazingira yapi?
Hapana, aliniacha nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 5, lakini sikujua tatizo ni nini lililomfanya aweze kuondoka.
Mm, mm, mm,
Ila kwa sasa kipindi bibi yangu amefariki, tuliweza kwenda kwao, lakini kwa yeye alivyosema, alisema hana watoto. Alitukataa, akasema hajawahi kuzaa watoto, basi ikabidi tuachane naye.
mm. Oh, nikizidi kukuhoji hapo nahisi kama naweza kukupeleka sehemu nyingine, lakini mama yupo.
Yupo.
Yuko wapi?
Yuko Muleba.
Yuko Muleba. Okay, wewe ni mwenyeji wa Bukoba.
Ndio.
Okay. Okay, fine. Kwa hiyo Flora ndio akafanya maarifa ukaweza kukutana na mimi, si ndio?
Ndio.
Ni kweli Flora aliweza kunipigia simu, Flora Show ambaye ana vipindi vyake cha Nitetee, akaweza kuniambia wewe shoga yangu, tunaitanaga twin mimi na Flora. Kwa hiyo akaniambia bwana, hapa kuna wadada wawili, lakini katika wadada wote hawa kila mmoja anatamani kufanya kazi na wewe. Kwa maana moja ama nyingine, mimi na Flora tukagawana. Flora akanipatia huyu na yeye akabaki na huyo dada yake mwingine. Okay, kwa hiyo baada ya hapo ukaweza kufika mjini, si ndio?
Ndio.
Aha, sasa nataka kujua hapo. Je, wewe ulishawahi labda kutumia vipodozi vya yenye viambato sumu ambavyo vinachubua ngozi yako au hukuwahi kutumia?
Nilishawahi.
Uliwahi kutumia. Ehe, alafu ulivyotumia nini kilitokea?
Kipindi hicho nilikuwa natumia vipodozi na Carolite.
Nilivyokuwa natumia sana sana nilikuwa napenda kujipaka mwili mzima.
Mm.
Sasa kwenye mwili wangu matiti yakawa yana kama kitu ndani kigumu kigumu wakati najipaka hayo nanili Carolight.
Mm.
Alafu usoni nikawa umu mweusi, alafu huku mweupe.
Mm. Mm.
Sasa nikawa kipindi nimekosa, unajua kuna wakati unaweza ukatumia ukakosa hela ya kununua, nikawa nimekuwa na mba uso mzima.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyoacha hivyo kutumia, uso wangu ukawa umeharibika, ueleweki, nywele zangu pia zikawa, nikawa naweka dawa, zikawa nyekundu, hazina tena afya nzuri. Kwa hiyo nilivyokuja hapa nikaanza kutumia mafuta ya nywele, nikaanza kujipaka, ndo nywele zangu zikarudi kwenye ule ubora.
Mm.
Na pia sura yangu kutumia yale mafuta ya kujipaka usoni kama mnavyoniona, nimekuwa mzuri na rangi nzuri inayopendeza.
Mm. Okay, kwa hiyo ulitumia vipodozi vya ambatosumu.
Ndiyo nilitumia.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo madhara ambayo uliyoyapata, unasema ulipata vitu vigumu kwenye matiti.
Ndiyo.
Na stretch mark ukupata ile mipasuko, kwa sababu unaona.
Nilipata ndiyo.
Mm. Nini kilikufanya utumie vipodozi vya ambatosumu? Ukuwa umelizika na ngozi yako, kwa sababu ngozi yako ni nzuri sana.
Amna, ni kwa sababu unajua sisi mabinti tunapenda vitu vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyokuwa naona watu ni weupe, nashawishika na mimi kuwa mweupe.
Mm.
Kumbe sikujua kwamba mimi najiharibu mwili wangu.
Mm. Mm.
Ndo nikaanza kutumia hivyo vipodozi, mwishowe nikaanza kuwa hivi kama mnavyoniona.
Mm.
Nikaanza kupasuka pasuka mikono.
Mm. Unajutia kutumia vipodozi vya ambatosumu?
Ndiyo, kwa sababu wanasema, madaktari wanasema kwamba vinaathiri.
Mm.
Kama hivi unaweza kupata uvimbe wa matiti kama nilivyokuwa, ila nilitumia dawa za kienyeji nikaweza kupona.
Mm. Ukaweza kupona. Kwa hiyo ulitumia dawa za kienyeji, matiti yako yakapona.
Ndiyo.
Eh bwana we. Tupate break fupi.
Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sandem Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Maria, nataka kujua wakati ulivyoamua kuacha vipodozi vya ambatosumu, changamoto gani ambazo ulikutana nazo kwenye ngozi yako?
Kiukweli nikitaka kusema kwenye ngozi yangu,
Mm. Kwa sababu si rahisi kuacha tu kipodozi kiambato sumu kirahisi rahisi, lakini wewe baada ya kuviacha ngozi yako uliisikiaje?
baada ya kuviacha hivi vipodozi, ilikuwa ni ngumu kuacha kama ulivyosema, lakini baadaye ilinibidi niache kwa sababu ngozi yangu iliharibika.
Mm. Mm.
Mpaka yani nilikuwa naona aibu kwenda sehemu watu kunitazama.
Mm.
Lakini baadaye nikaona kwamba niache ili ngozi yangu irudi kama mwanzo ilivyokuwa, ndo nikaanza kutumia hizo bidhaa.
Bado hujafunguka. Kweli iliharibika, Mpaka ukawa unaona aibu mbele za watu. Lakini zipo dalili ambazo ulikuwa unazisikia baada ya kuacha vile vipodozi. Wewe ukupata madhara labda kuchomwa, ngozi kuwa ya kizee, eh?
Ilikuwa hivi, yani kama nilivyokuwa nilivyoacha ngozi yangu ilikuwa kama ukitaka kujipaka mafuta inakuwa kama karatasi vile karatasi inavyojikunjaga vile ndo ilivyokuwa inakuwa.
Mm. Yes. Mm.
Lakini baadaye ikanibidi ule mwili nikakamae nizoee yale mazingira ya kutumia vipodozi vingine.
Mm. Okay. Ukawa unapaka mafuta tu mengine tu ya kawaida.
Nikawa napaka mafuta ya kawaida, lakini ikawa bado haijawa nzuri.
Mm. Okay. Okay, Mary, hebu tuangalie sasa, turudi katika safari yetu baada ya kufika kutoka huko, hatimaye ukaweza kufika katika yani kuishi katika maisha ya Dr. Elizabeth. Unajisikiaje kuishi katika maisha yangu?
Vizuri sana. Najisikia vizuri kuwa na wazazi ambao wanamcha Mungu, alafu pia wana upendo kwa kila mtu.
Mm. Mm. Mm.
Sio rahisi kujua kwamba una upendo. Kwa watu wengine ambao wanakutazama au kwa wale ambao wanakuongea vibaya, hawawezi kujua kwamba huyu mama yuko vipi.
Mm. Mm. Mm.
Umeona eh? Kuna watu nasikia na wanasema una uko hivi na hivi, lakini huyu mama hayuko hivyo.
Mm. Okay, na ni nini ambacho umejifunza toka umekaa na mimi?
Nimejifunza mambo mengi sana. Kitu cha kwanza, nilikuwa hapa nimemkuta mdogo wangu Grace pamoja na Vanessa, na ilikuwa mimi nikimuona Grace anafanya vitu vya ajabu nachukia sana. Lakini ikawa inanifanyia mimi kutoelewa kwamba huyu ni mtoto, kumchukulia kama mtoto. Lakini ilifika kipindi mimi nilivyoweza kupata ujauzito na kumzaa mtoto wangu, nilijua kwamba mtoto ana thamani gani kwa mama. Na nilivyokuwa namuonea Grace nilijua ni kiasi gani unachukia kama mimi ninavyochukia mtoto wangu nikikuta mtu anamfanyia kitu kibaya.
Mm. Kwani ulikuwa unamuonea Grace? Mimi mbona sijawahi kuona.
Hamna, nilikuwa simuonei.
Au ni ile tu labda mambo yake ya utoto akifanya hivi unakasirika, yani una react tofauti.
Hivyo ukikasirika unamchukulia mtoto kwamba unatakiwa umpeleke the way, yani umpeleke taratibu mtoto, mueleze taratibu aweze kukuelewa na aweze kukaa na amani.
Mm. Mm.
Lakini nilikuwa mimi namfokea kila wakati. Kwa hiyo nilijua kwamba niko sahihi kwa ninachokifanya, kumbe siko sahihi.
Kwa hiyo umegundua kwamba kumbe mtoto kuna namna ambavyo unatakiwa umlee na umchukulie, kwa sababu kuna siku nao utakuja kuwa mama, si ndio? Kwa hiyo hayo ni maelezo ambayo unawaeleza wadada wenzio ambao wanakusikia, si ndio mami?
Ndiyo.
Okay, turudi sasa kwa mtoto wangu, mjukuu wangu Karim. Naona anafurahi tu pale anacheza, yuko kwa bibi yake. Ndio mjukuu wangu jamani, mtoto wa binti yangu ambaye nimekaa naye nafikiri huu mwaka unaenda wangapi? Watatu, eh? Si ndio? Okay, umezungumzia kuhusu Karim, sawa, kwamba baada ya kuja naye ni kweli, yani ungemuona wakati amekuja na huyu mtoto, nywele kwanza zilikuwa, nafikiri wakina mama mnanielewa, mtoto anapokuwa na vinywele fulani huku vimekuwa kama vyekundu vyekundu, eh? Na nywele ni nyekundu, lakini huku vinakuwa kama vimezidi vyekundu vyekundu. Akawa na rangi fulani hivi, na alikuja mdomo wake umejaa vidonda. Unajua vidonda, nikiongea vidonda ninamaanisha. Sasa tukajaribu kumpeleka hospitali, lakini dokta alisema kuna vitamini fulani ambayo anaikosa. Lakini kuna kitu akiwa kama mama wa mtoto huyu alikifanya na mtoto wake ule ulimi ukarudi vizuri kabisa. Natamani yeye kama yeye mwenyewe aelezee ilikuwaje mpaka mtoto wako sasa hivi ukimwangalia ni mrembo, amependeza, eh? Hakuna cha nywele nyekundu, hakuna cha ulimi kuharibika, ngozi yake imenyooka. Yani amekuwa yani mtoto ambaye hata akienda kliniki kila mtu anatamaniki kumbeba huyu mtoto. Tupe siri ambayo mtoto wako aliweza kupona ule ulimi wake ambao ulikuja umeharibika kweli kweli mpaka mtoto hata kula alikuwa hawezi.
Mtoto wangu nilikuwa nikimpeleka hospitali wanasema kwamba hana vitamin.
Mm.
Lakini mimi wakawa wanasema anapungukiwa na damu, lakini mimi sikuweza kuamini hayo maneno kwa sababu nakaa kwa watu wa Mungu.
Mm.
Nikaamua kuna dawa ya watoto alikuwa anapenda kula. Alikuwa anatumia dawa ya watoto Zoa Zoa ya meno. Akawa anailamba kila siku, anailamba kila siku. Sasa kuja kuangalia ulimi wake nikakuta umekauka, baada ya wiki moja ukakauka, yale madonda yakawa hayatoki tena. Ndio nikakuta umekauka. Baadaye akaanza kila siku tu akitaka kupiga mswaki Anataka umwekee ile dawa. Kwa hiyo akawa anasikia ule utamu akiimeza, ndo ikakausha ule ulimi wake na mpaka sasa hivi yuko vizuri.
Wewe nini kilikupelekea kwamba ni ZOA ZOA ya meno ya watoto ndio iliweza kufanya vizuri ulimi wa mtoto wako?
Ndiyo, kwa sababu kila dawa nilizopewa pale hospitali kwamba eti zimpe vitamini mtoto aweze kupona ulimi, sikuona kama zilifanya hivyo, lakini baada ya kuona ameanza kulamba hiyo dawa ndo nikaona kwamba ule ulimi umeanza kuwa sawa na hata chakula anakula vizuri.
Okay, na unazungumzia vipi kuhusiana na mafuta ya watoto ambayo yanaitwa Grace Organic My Baby Gardener? Yameweza kufanya nini kwenye ngozi ya mwanao?
Hayo mafuta mtoto wangu alikuwa yani rangi yake haieleweki.
Naifahamu ilivyokuwa.
Kwa hiyo nilivyokuwa natumia hayo mafuta ya My Baby Garden ya watoto, mtoto wangu nilivyoanza kumpaka hayo mafuta kiukweli alikuwa mzuri. Mimi kama mama ninavyomtazama mtoto wangu ninavyomjua, akawa na ngozi laini nzuri ambayo inang'aa, akapendeza. Hata watazamaji wakimwangalia mtoto wanavutiwa na rangi yake.
Na wewe mwenyewe na kupendeza kwako huko, nini siri ya urembo wako?
Asili ya urembo wangu kiukweli natumia mafuta hayo ya My Baby Gardener, nayapenda sana, yana harufu nzuri, yametengenezwa kwa vitu vya asili. Alafu hata mimi ninavyojipaka najisikia vizuri, ngozi yangu inatereza.
Kwa hiyo wewe na mwanao mnatumia mafuta ya My Baby Gardener. Hutumiagi lotion ya nani ya ZOA ZOA au ya Garlic and Honey ya Grace?
Lotion ya ZOA ZOA natumia kujipaka usoni.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana mnaona uso wangu, kwa sababu zile mba naona zimepotea kabisa, napendeza. Kwa hiyo ni nzuri sana.
Na nywele?
Nywele natumia shampoo. Kila siku nikioga lazima nitumie shampoo.
Na hivi ndo zimejaa mbwelele.
Natumia shampoo, ndo maana mnaona nywele zangu ni nyeusi, zimependeza.
Na unamshauri nini mama ambaye ana mtoto kama wa kwako?
Namshauri atumie haya mafuta ya My Baby Gardener aweze kumpaka mtoto wake, aweze kupendeza kama anavyomuona mtoto wangu alivyopendeza na kunawiri.
ZOA ZOA is the way to go.
Habari, naitwa Dr. Godlove Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Nipo hapa kukupa habari njema kuhusu dawa ya meno ya ZOA ZOA ya wakubwa. Dawa hii ni mpya na ya kisasa, imetengenezwa kwa viambata vya asili kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako kwa ujumla. Kwa wale wenye matatizo ya meno kama meno kupata ganzi, meno kutoboka, fizi kutoa damu, harufu mbaya ya kinywa, fizi kuvimba, mkombozi wako amefika. Fanya ima ukamtafute. ZOA ZOA ya meno ya wakubwa itakufanya uwe na tabasamu siku zote. Jali afya ya kinywa chako kwa sababu afya ni mtaji.
ZOA ZOA is the way to go.
Ya, nafikiri umemsikia vizuri sana Maria. Amezungumzia kwa kirefu kwamba naye kumbe alikuwa ni mmojawapo ambaye alitumia vipodozi vya ambatosumu, na anasema alipata shida sana kwenye matiti. Matiti yake yalikuwa yameota vitu fulani ndani, lakini bwana, unajua tena watu wa Bukoba bwana wanadawa usiguse kabisa. Kwa hiyo aliweza kutumia dawa za asili ambazo ziliweza kuondoa ule uvimbe ambao ulikuwa ndani ya matiti yake, na ndio salama yake akapona. Lakini hata ukimwangalia kwenye mikono yake unaona kabisa bado zimebaki zile alama za michirizi ambayo alikuwa amepasuka wakati alikuwa anatumia vipodozi vya ambatosumu. Sasa kama amekuwa tu na rangi hii lakini bado unaiona, je, wakati ule alivyokuwa mweupe alikuwaje? Hiyo michirizi ilikuwaje? Ndugu zangu, ni kweli kabisa vipodozi vya ambatosumu sio salama kwa afya ya ngozi zetu. Yeye huyu aliweza kupata mauvimbe, inawezekana hata mauvimbe labda alikuwa ni makansa, mimi na wewe hatujui, lakini aliweza kutumia dawa zao na zile uvimbe ziliisha. Lakini na mimi pia hali kadhalika, hakuna mtu asiyejua historia yangu. Siku zote huwa najifunua kwamba hata mimi wakati nimetumia vipodozi vya ambatosumu viliweza kuniletea matatizo makubwa kabisa kwenye ngozi yangu, na matatizo yenyewe ni nini? Ni kansa. Na hiyo kansa ukaona kabisa kama unavyoona hiyo picha hapo, niliweza kufanyiwa maoperation makubwa tu, lakini labda na mimi ningekuwa nimemjua Maria mapema au angenieleza mapema, labda na mimi angenipa hizo dawa ningeweza kunywa, na mimi labda nisingeishia kwenye maoperation, labda na mimi mauvimbe yangeishia Kama yeye alivyoishia. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaona kabisa vipodozi vya ambatosumu zinatuletea madhara makubwa sana kwenye ngozi zetu. Hebu tufike mahali ndugu zangu, tuache kutumia vipodozi vya ambatosumu. Ni kinga ni bora kuliko tiba, maana unapokuja sasa kwenye tiba utajikuta unatumia gharama kubwa kuliko zile ambazo ulikuwa unatumia wakati unatumia vipodozi vya ambatosumu. Lakini pia tunaumiza hata watoto wetu. Umemsikia hapa hata Maria ameongea kwamba mtoto wake naye alikuwa na shida kubwa kwenye ulimi. Hata mimi mwenyewe nilishawahi kuzungumza hicho wakati nikiwa mjamzito, nilikuwa natumia vipodozi vya ambatosumu, ambapo nilivyokuja kumzaa mtoto wangu alikuwa na shida ya fungus kwenye ulimi. Tulitibu, mtoto alitibiwa bila mafanikio, na fangasi zile zilikuwa ziko kwenye mdomo na zikaja zikatokea nyuma ya haja kubwa. Lakini kina baba pia chukueni hatua. Kama unajipenda pia utaipenda na familia yako na watoto ambao wanakuja nyuma yako, kwa kumshauri mke wako kuacha vipodozi vya ambatosumu. Mimi niliokolewa kwenye hivi vipodozi na mume wangu, na daktari pia alichangia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo na mimi nakushauri wewe baba, fika tu, huyo ni mke wa kwako, unamuweza, unamdhibiti. Chukua vile vipodozi, tupa, mwambie bwana, twende nikupeleke kwa Grace Product. Atakushauri, nitampa ushauri mzuri the way ambavyo anaweza kutoka kwenye vipodozi vya ambatosumu na akarudi katika vipodozi sahihi vya asili na ngozi yake ikawa nzuri, na matokeo yake tukajikuta tunazaa watoto waliotimia viungo, watoto wenye afya, kuliko kuja kumzaa mtoto unampa mateso kama niliyompa mtoto wangu mimi Grace. Na Maria amezungumzia hapa, naye alimpa mtoto wake mateso kwa sababu tu ya kutafuta urembo, lakini tunaumiza watoto. Tufike mahali tubadilike, tuache. Njoo ofisini kwangu, napatikana hapo Segerea mwisho, gorofa. Ukiwa kama umetoka kwenye daladala, kama umekuja na daladala, lile geti ambalo madaladala yanatoka, utaona kuna gorofa hapo mbele yako la vioo. Gorofa ya kwanza utaona kuna bango kubwa kabisa ambalo limeandikwa Grace Products. Nitakupa ushauri unawezaje kutoka kwenye vipodozi vya ambatosumu pasipo kupata madhara, pasipo ngozi yako kuumia, pasipo kuwashwa, pasipo kuogopa hata kuonana na watu. Ngozi yako itarudi taratibu katika uasilia na hatimaye utakuwa mzuri tu na mrembo kama sisi, kama unavyomwona Maria na weusi wake mzuri kabisa, amependeza. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati ni sasa, chukua hatua. Utakapomaliza kusikiliza kipindi hiki, chukua ile mavipodozi tupa, alafu nitafute namba zetu za simu hizo hapo zinapita. Tutakushauri ni namna gani, vipi unaweza kurudi na kubaki salama. Lakini pia usiache kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Andika tu Grace Vipodozi kwenye Instagram na kwenye Facebook. Utajifunza vitu vingi pale kuhusiana na utumiaji wa hivi vipodozi vya asili. Ulikuwa nami Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa GraceProductsLTD. Chalo.